Na siku zote tumekuwa tumezungumza, Tanzania palikuwa na wafanyakazi hewa. Unapoitwa wafanyakazi hewa, maana yake hayupo. Walikuwa 19,725. Walikuwa wanalipwa mishahara, walikuwa wanaenda likizo za uzazi, walikuwa wanaenda likizo, walikuwa wanalipa pension, walikuwa wana kila kitu, lakini hawakuwepo. Nafikiri tunaongoza duniani kwa kuwa na wafanyakazi hewa. Lakini hawa wote walikuwa wakilipwa mishahara kila mwezi. Wafanyakazi hewa. Lakini tulikuwa na wafanyakazi zaidi ya 12,000 ambao tunaweza tukawaita walikuwa wafanyakazi waongo. Anakwambia ana digrii, kumbe hata darasa la pili hakusoma na analipwa mshahara. Kwa hiyo wakawa wanawanyima nafasi watu wengine waliomaliza darasa la 7, waliomaliza form 4, waliomaliza form 6, waliomaliza vyuo, wakawa wanakosa nafasi kwa sababu ya hawa ambao hawakwenda shule lakini walisema wanaenda shule. Wale nao tumewafuta. Kwa hiyo tulikuwa na hao 19,700 ambao hawapo kabisa, ni upepo, halafu na wengine 12,000. Kwa hiyo karibu 30 na kitu elfu walikuwa wameziba nafasi za watoto maskini ambao walitakiwa kufanya kazi. Na ndiyo maana katika mwaka huu tumeanza kutangaza nafasi za kazi. Mwaka huu tutaajiri nafasi za watumishi 50,000. Na ndiyo maana tumeanza na wanajeshi, wameshatangaza nafasi za madaktari, tutatangaza za walimu, tutatangaza na maeneo mengine yote. Ni kwa sababu nafasi hizi zilikuwa zimezibwa na watu ambao hawakuwepo. Hiyo ndiyo ilikuwa Tanzania. Tanzania juzi tumefanya ukaguzi wa watu walio supply pembejeo. Tumekuta kuna pembejeo hewa zenye thamani ya bilioni 58 katika nchi nzima. Palikuwa na wanafunzi hewa wa sekondari na shule za msingi 65,000. Tulikuwa na kaya hewa za TASAF. Mtu anaitwa ni masikini, kumbe ana magorofa lakini anapewa hela za TASAF. Zilikuwa 56,000. Hiyo ndiyo Tanzania. Palikuwa na maeneo mengi yenye dosari. Palikuwa na wanafunzi wanasoma chuo kikuu, wanafunzi hewa ambao tumetoa mkopo wa zaidi ya bilioni 483 mwaka jana, lakini wanafunzi 8,500 walikuwa ni hewa. Hiyo ndiyo Tanzania. Kwa hiyo uhewa hewa uko kila mahali. Inawezekana hata kuna mapenzi hewa. Arusha oye! Arusha oye! Kwa hiyo hewa zilikuwa zimezidi. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Arusha na Watanzania tuliamua kuanza kushughulikia huu uozo ambao ulikuwa ndani ya nchi yetu. Unapoamua kushughulikia haya maswala, usitegemee watu, baadhi ya watu watafurahi. Hawawezi baadhi ya wachache kufurahi, kwa sababu walikuwa wamezoea kufaidika na jasho la Watanzania maskini. Ni kawaida hata kama kwa ndugu zangu wa Masai, ukiwa na mifugo yako umeifuga vizuri, akija simba kushika hiyo mifugo, ukimfukuza, unamfukuza simba aliyeshika ng'ombe wako, anaweza asikimbie akataka kukujeruhi wakati ng'ombe ni wako, na unamfukuza tu, lakini anataka akuue na wewe. Kwa hiyo ni hivyo hivyo tunapojaribu kufukuza hawa watu, Na kuwashughulikia, wengine wana mioyo ambayo haiwezi kawafurahisha. Tumeibiwa kila mahali. Ukienda kwenye madini tumeibiwa hivyo hivyo. Tumeanza kuchukua hatua, na napenda nilipongeze sana Jeshi la Wananchi. Nimewaona mmeshaitikia wito wa kuanza kujenga pale Mererani, ili Tanzanite yetu iliyokuwa ikiibiwa kunufaisha nchi nyingine ianze kuwanufaisha Watanzania. Tunafanya haya yote ndugu zangu kwa lengo kubwa la kuhakikisha tunatengeneza Tanzania mpya. Naomba ndugu zangu wana Arusha na Watanzania kwa ujumla, mtuelewe na mtuvumilie katika mabadiliko haya ambayo tunataka tunayafanya, lakini tunayafanya kwa nia njema ya kutengeneza nchi yetu na kutengeneza Tanzania yetu iwe Tanzania yenye neema. Na ndiyo maana nimeona hili nilieleze, kwa sababu kila mahali tunapoenda ni lazima Watanzania waelewe.